Wewe ndio ulinyoa I Show Speed.
Just got the fresh cut. How's it looking? From Kenya, bro.
Joseph Cutz. Yes sir.
Alikuwa hapa juzi Kenya.
Yes sir.
Watu wengi hawajui kwamba wewe ndio ulimnyoa. Hebu tuambie, mlikutana aje? Ilifikaje ukakuja kumnyoa?
That mashini.
Yes, Jose.
Yes.
Kofia yangu utaniwekea wapi?
Kofia yako nitai, lakini si lazima kuwe na kofia.
Eh, iweke tu, niwekee somewhere.
Ndio.
Eh. Unaonaje hii kichwa yangu?
Ah, kichwa iko fresh bro, kichwa iko fresh. Ile nahitaji
Ehe. Cheza kama wewe. Huku ndio mnaitaje huku?
hii baba inaitwa Joseph Cutz 01.
Joseph Cutz.
Yeah.
Hii kazi ulianza lini?
Ilianzia Congo.
Oh.
Nilianzia Congo hii kazi.
Uh-huh.
Niliweza kupata chance ya kunyoa mtoto wa gavana wa Congo na ikawa rahisi kwangu mimi kuipenda na kunipatia maarufu sana pande za DRC Congo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Huo ulikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2014.
Aha.
Yeah.
Sasa ukakuja Kenya. Mbona ulisettle hapa Lavington?
Kwa wale ambao wananifahamu, niliwahi kazi South B, nikaenda South C, nikaweka branch hapo South C, nikasema no, ni lazima ni move nikuje area nyingine.
Aha. Mhm. Mhm. Mm.
Alafu nakumbuka kitu kimoja, South C ilikuwa baba tu ya kawaida, sikuwa na air studio, sikuwa na room yangu mimi ya kunyolewa tu wangu mimi binafsi ya kama hawa watu wa serikali, waheshimiwa kadhaa, ma celebrity kadhaa.
Mhm. Mm. Ah, okay. Eh. Mm. Mhm.
So niliona nikuje Lavington ili pia niweze ku maintain ile brand yangu yeah.
Mhm. So wewe unyoa kina nani mostly? Wateja wako ni kina nani na nani?
Ah, bro, mi nanyoa wote, nanyoa wote kawaida.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapa nanyoa watu wa serikali,
Mhm.
nanyoa watu maarufu maarufu.
Mhm. Pale mtandaoni naona uko na following. Uko na following kubwa sana, watu wanakutambua. Ni nini kinakufanya unakuwa popular hivyo?
Ni passion bro,
Mhm.
passion unanifanya mimi nakuwa gisi niko, lakini kikubwa zaidi ni neema ya Mungu bro,
Mhm. Mhm. Mhm.
lakini kwa mbali pia discipline.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mi ni mtu wa discipline bro, na mimi ni mtu napenda kazi yangu.
Mhm. Mhm.
Mimi ni mtu ambaye naweza nikatoka kazi saa 11 ya asubuhi 5 bro, na bado nikarudi saa 6 ya usiku bro nyumbani kwangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nimeshuhudia, nimenyoa baadhi ya watu kadhaa wa serikali.
Mhm.
Niliwahi kunyoa mtoto wa vice president wa Gabon
Mhm.
Nguema, aliweza kunipigia simu bro, na hata kwa page yangu ukiangalia, aliweza kunipigia simu saa 8 ya usiku akaniambia nataka haircut bro, na nikashangaa, akaniambia wewe kuja tu, utajua nani ambaye anakuita baadaye.
Mm. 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 Mm.
Nikaendaka bro, nikamnyoa saa 8 ya usiku, na ile ni mimi discipline bro, napenda kazi yangu, sijali muda, napambana sababu najua muda wangu mi bro ndo maisha yangu.
Mhm. Mm. Okay. Mhm. Mm. Yes.
Nikitembelea muda wangu vibaya, siwezi nikatimiza malengo yangu mimi.
Mhm. Eh.
Ndio maana nifanya mimi leo bro, hiyo page yangu ya Instagram inakuwa gisi iko sababu nimeseti vizuri, kila mara naiangalia inaendeleaje, ni wakina nani wamenifollow, ni wakina nani wamenitext kwa Instagram.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mm.
Yani siwezi nikafuata hata 10 minutes bro bila kuangalia account yangu ya Instagram.
Mm. Instagram.
Lazima lazima niangalie.
Kwa hivyo wateja wako wengi wanakupata online.
Wengi sana wamenipata online na wengi vile vile pia wanaletwa na watu wengine ambao nimewanyoa.
Umenyoa. Mm.
Ya, lakini kwa mtandao ndo imenifanya zaidi sana kukua gisi niko.
Mhm. Sasa wateja wako wanakuja hapa ama wewe pia hufanya house calls, unaenda kwa nyumba zao unawanyoa? Kunaenda aje?
Yes, nafanya home service, lakini pia na depend na wakati ambao nautumia.
Mhm. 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 Mm. Wewe ndio ulinyoa I Show Speed.
Yes sir.
Alikuwa hapa juzi Kenya.
Yes sir.
Watu wengi hawajui kwamba wewe ndio ulimnyoa. Hebu tuambie, mlikutana aje? Ilifikaje ukakuja kumnyoa?
That is mashini.
Ehe.
Speed nilimkuta
Mhm.
Kenya kwanza niseme, nilimkuta Kenya. Lakini pamoja na yote kuna baadhi ya mtu wa karibu na yeye aliweza kuni DM kwa mtandao Na akaniambia anataka anipatie connection ya ku meet Speed ni mwenyewe.
Mm. Mhm. Mhm.
So mimi sikuamini sababu ni kitu ambacho nilikuwa naona kwa mtandao, mababa wengi wa Nairobi wanashobokea sana kumunyoa.
Yes.
But unajua before kwanza afike Kenya, aliweza kuongea kwa gari akasema kama ikiwezekana anaweza akanyolewa Kenya.
Kenya.
So ile wakati alikuwa anaongea, mimi tayari nilikuwa nishakuwa connect na yeye bro.
So huyu jamaa alikutafuta Instagram, akakuinbox, alisearch akaona kazi yako.
Instagram ya alisearch the best barber, yeah, the best barber in Kenya.
Ehe.
So akaniandikia mwenyewe, akaniambia Joseph, tumekuchagua wewe, lakini tunakusii, lakini usiposte chochote kile kwa mtandao.
Ehe. Wakati walikutafuta wakakuja Kenya, mlikuwa mnawasiliana aje? Bado mtandaoni ama walikupatia namba? Mlikuwa mnawasiliana aje?
So wakati walini DM kwa Instagram, niliweza kupea namba yangu, nikawapea namba na wakajikaza sana. Wakati walikujua, kama sijakosea, ilikuwa Sunday, jua alikuja Saturday hapa. Ilikuwa akitoka Zambia, Angola, ilikuwa kati ya Zambia ama ilikuwa Zambia ama Angola hapo.
Alikuwa anatoka Naam.
So wakaniambia asubuhi ukuje, wakanipatia location ya hiyo hotel, sitaisema.
Yeah.
Nikasema saa ngapi, wakaniambia time. Nikachukua gari nikaenda. So wakati nilifika, kulikuwa ma bodyguard pale. So wakati waliniona ma bodyguards, mimi wakati waliniona wakasema Joseph Cutz, jua wananijua. So nikafika pale reception, nikapeana vitambulisho zangu zote, na nikaitwa. So hasa bahati mbaya nikakuta Speed mwenyewe alikuwa bado analala.
Oh, naam.
Wakaniambia kutafanya bro, wewe utunywe kwa sisi staff hii timu yao yote, alafu utamkujia baadaye Speed mwenyewe sasa. Nikasema sawa. Nikawashughulikia. Kwanza nilikuwa video nyingi sana.
Yeah.
Nyingi, nilikuwa nyingi sana za wale wa jamaa sijapost.
So ulinyoa timu yake yote?
Yote bro, niko yote bro, yote. Nimenyoa manager wake, nimenyoa producer wake, alikuwa anaumwa, anaitwa Sleeps.
So ukasubiri Speed akaamka?
No, sasa waliniambia yeye amelala na ni lazima nichunge aamke. Lakini walikuwa na program hiyo siku, walikuwa na program ya kwenda Masai Mara kama sijakosea, kwa Masai Mara.
Ya hiyo siku. Okay. Hiyo
Akaniambia by saa 9 na tutachukua chopa saa hii tuende.
ilikuwa Monday.
Kumbe utafanya wasa uende alafu urudi tena. Unasikia kulikuwa gari ya hoteli pale, wakanichukua wakanirudisha hapa kwa biashara yangu.
Okay.
Nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikafanya kazi. Kiasi kidogo wakanipigia simu sasa wenyewe sasa. Kuna mmoja wale akanipigia akaniambia hivi, tunatoka saa hii Masai Mara.
Yes.
Ujikaze kabla ifike saa 2 ya usiku uko ushakuwa pale hapo kwa hoteli.
Uko pale kwa hoteli. Ehe.
So nika make sure nikafikaka time ambayo aliniambia, ilikuwa kitu saa 4 hivi. Ndio akaniambia sasa nakuja umshughulikie. Wakaandaa saa room sasa.
Okay. Mahali room yake sasa.
Room, wakaandaa saa room ambayo nitakayo mnyolea sasa.
Okay. Aha.
So ndio nikapata nakamata nafasi, nikapanga panga vitu zangu, nikaseti kila kitu pale, nikamsubiri pale mimi mwenyewe, akakuja na watu wake wa karibu na nikamshughulikia kisi Mungu alitaka iwe.
Unajua Wakenya wengi walikuwa wanataka kuona Speed, wengine hata walikuwa wanataka wamsalimie tu. Wewe ilikuwaje kwako, experience yako ilikuwaje? Sasa uko one on one na yeye, wewe ndio unamnyoa, kwa sababu pale ile video niliona mnacheka, mna Ehe.
Yeah, sana sana sana. Kabla Speed mwenyewe kubali mimi nimnyoe, alicheck Instagram yangu bro.
Yes.
Na hata kabla sijaanza kumnyoa aliniambia, "It's you Joseph Cutz?"
Yeah.
Nikamwambia yes. Ni wewe kweli? Nikamwambia ni mimi. Nikamwambia okay, let's go now.
Okay.
Nikakamata nikamvalisha vitambaa yenyewe brand ya Joseph Cutz, akasema okay.
Yeah.
Nikaanza kumunyoa, tukapiga story mbili tatu. Nashukuru Mungu sababu kuna vitu tuliongea na vitu vingi sana, si lazima niongee hapa.
Yeah. Yes.
Na akanifurahia na akasema hata kesho kesho yake akifika kuna namna mimi kumeet naye tena Mungu akitaka.
Okay.
Yeah.
Speed ameenda sasa, hiyo chapter imepita. Wewe kama Joseph Cutz, Kuelekea mbele unatarajia nini na nini? Unataka kuwa wapi labda in the next 5 years? Unajiona ukiwa wapi?
Sasa niko nataka ninyoe mfano kama rais Rais Ruto, mfano wa Rais Ruto.
Rais Ruto.
So Rais Ruto, hiyo ndio dream niko nayo sasa hii. Na mimi naomba Mungu anisaidie huu mwaka isipite kabla sijamnyoa. Na mimi itatimia tu bro.
Hujamnyoa. Okay.
Yaani vipende bro.
Unajiamini in short.
Bro, mimi nakwambia tuko tarehe ngapi? Tarehe 16.
Tarehe 16 Januari.
Mimi nakwambia kaka, mvua inyeshe isinyeshe, Mheshimiwa Ruto bro, nitamnyoa bro.
Utamnyoa. Make sure umeniambia ukienda kumnyoa.
Nitamnyoa bro. Nitamnyoa bro. Nitamnyoa.
Unaweza ambia nini vijana wenzako ambao wanakutazama na wanajituma huko nje? Wosia, unaweza wapatia advice gani?
Lazima kwanza uwe na discipline ya kazi. Kama ni kuamka asubuhi, amka asubuhi. Juu mimi nilikwambia bro, mimi niko na barber shop.
Yeah.
Lakini nafika hapa 6 5 inakuwa nishakuwa hapa. 5:30 inakuwa niko hapa mimi. Na natoka saa 5 ya usiku bro. Sisi nishakuwa na pesa nyingi hapana, lakini hii ambayo Mungu amenipatia hii ni kubwa kwangu mimi na kwa wengine ni kubwa sana. Ni lazima nifanye ikuwe kubwa zaidi kuliko gisi watu wengine wanaichukulia. So kijana mwenzangu, kama uko hapo unanisikiliza, mimi naitwa Joseph Cutz. Ile kazi ambayo unafanya, iwe kazi ya kuuza mboga, iwe kazi ya kuuza mahindi kwa barabara, iwe kama unaajiriwa mahali popote pale, ndugu yangu, penda kwanza hiyo kazi, iheshimu, kubali kuchukiwa, kubali kudharauliwa, kubali kukosa hata fare, lakini ukipenda ile kazi ile na ukimtanguliza Mungu, uwe na discipline na ile passion na ile kazi, lazima Mungu atakufikisha mahali ambapo unataka ufike. Sawa sawa.
Nimekaa mtanashati.
Leo ni kutesa kutesa.
Leo ni kudunda.
Yeah, Joseph Cutz.
01.
Speed and I. Same baba.
Chee, hebu tupige picha nao bro.